Sisi serikali kupitia Kamisheni ya Utalii, nguvu zetu za nje sasa hivi kwa kuanzia tunakwenda na kitu kinaitwa masafa mafupi, yani short haul, kwa kuangalia nchi zetu za Afrika na utalii wa ndani.
Mikakati iko ambayo kuanzia ile baada ya matokeo tumeshaanza kujipanga, kuna kutafakari na kutazama tathmini wapi kuna gap, lakini kwanza nitakaa na walimu wakuu, then baada ya walimu wakuu kisha kutoa tutaedi na yale ambayo tulifikiria tuweze kuyafanyia kazi na kuhakikisha tunakwenda vizuri.
Bila ya kuwa na utamaduni sahihi unaoaminika, uliokubalika, unaofuatwa, manake nchi itakuwa haina amani, haina ladha, haina starehe.
Kwa hivyo itakuwa kuna hasara kubwa sana kama watoto hawajafundishwa mila na utamaduni wetu.
Hata kama mtu amelipia EMS, barua atapelekewa, lakini mzigo atapaswa aje pale kuchukua ukiwa unatoka nje ya nchi.
Kwa upande wa watu wenye ulemavu huwezi ukasema nani anahitaji msaada zaidi, kwa sababu kila aina ya ulemavu una changamoto zake.
Sisi kama jeshi la polisi tunapokwenda kwenye jamii kwa ajili ya utoaji wa elimu, tunawapa elimu wanajamii wawe tayari kuviripoti vitendo vya udhalilishaji, pia wawe tayari kutoa ushahidi mahakamani.
Naam, habari ya wakati huu, natumai hujambo na ni mzima wa afya na karibu katika kipindi hiki cha Ukweli si Uvumi. Kama ada yetu ilivyo, takriban dakika 45 hivi tunazitumia katika kujadili mada husika ambayo tunaichagua kwa siku hiyo. Mimi ni Abubakar Harith ndiye ambaye nakualika na nikwambie tu leo hii katika Ukweli si Uvumi tutazungumza hapa kuhusu umuhimu wa chanjo ya Uviko 19. Lakini pia katika nukta hiyo yako mengi hapo katikati na ndani yake tutayatazama kwa undani zaidi. Ni matumaini yetu kwamba tutashirikiana wewe pamoja kuanzia muda huu hadi ambapo tutafikia tamati ya kipindi hiki ambao tumewaalika hapa studio katika siku ya leo kulizungumza hili. Pembeni yangu hapa tumemwalika Dr. Ali Said Nyanga ambaye ni mkurugenzi wa kinga na elimu ya afya kutoka Wizara ya Afya Zanzibar. Dr. Ali, karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia vile vile mtazamaji pamoja na msikilizaji tumemwalika Bibi Fatia Saidi Bedui ambaye huyu ni afisa katika mpango wa chanjo ya taifa ili kusudi kulizungumza kwa upana zaidi. Bibi Fatia, karibu sana pia katika kipindi hiki.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Hali kadhalika pia nje ya hapa studio tutakuwa na mshiriki mwingine ambaye tutashirikiana naye ili kusudi kupata maelezo ya kina zaidi kutokana na chanjo hii ya corona ama Uviko 19. Ni kwa namna gani inaweza kutoa msaada mkubwa kwetu. Ni matumaini yetu kwamba utashiriki ipasavyo. Ushiriki wako ni muhimu sana kwetu. Shiriki na sisi kwa kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi ambao unatusikiliza. Nambari yetu ni 0777778897 ili tuone unasemaje katika hicho, lakini pia hasa kile ambacho utakachokisikia kutoka kwetu hapa tunachokizungumza. Katika lugha ya alama yupo Hamid Omar. Niseme tu kwa kifupi, karibu sana, karibuni sana.
Asante sana
Asante sana ndugu.
Bibi Fatia, nianze kwako leo, itakuwa ni busara zaidi kama utatueleza katika mpango huu wa chanjo taifa hivi sasa, tupate kwanza takwimu au hali halisi ilivyo juu ya mwitikio wa watu, lakini pia na nyinyi nguvu yenu iko wapi zaidi katika kuhamasisha watu katika kupata mwitikio wa kuchanja kwenye chanjo hii ya Uviko 19 maarufu zaidi hivi sasa. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama nilivyosema, jina langu naitwa Fatia Said Bedui, natokea mpango wa Chanjo Taifa Zanzibar, na nashukuru kupata fursa hii nikiwa pamoja na mkurugenzi wangu kuweza kueleza hali halisi ya chanjo au mwenendo wa chanjo unavyokwenda hapa kwetu Zanzibar, takriban Unguja na Pemba. Chanjo kwa upande wetu tulizipokea mwezi wa nane, mnamo mwezi wa nane, na tumeanza kutoa hizo chanjo mwishoni kabisa kuanzia tarehe 27. Na tangia tulivyozipokea hizo chanjo, tulipokea aina moja kwanza Zanzibar ambayo inaitwa Sinovac. Chanjo hiyo tumeitoa kwa wananchi walio wengi, tumeisambaza Unguja na Pemba, na muitikio ni mzuri. Muitikio ni mzuri kwa wananchi wetu, lakini baadaye tukabahatika tena kupata dozi nyingine kutoka kwa wenzetu mainland ya JJ. Chanjo hii nayo imekubalika na imesambazwa Unguja na Pemba. Walio wengi kabisa wameshachanjwa, na hadi sasa hivi takriban tumeshachanja watu 44,000.
261 kwa Unguja na Pemba.
Hao watu wote ambao mmewachanja ni watu ambao ni kwa hiari yao wamekuja kuchanja au walikuwa na sababu nyingine ambazo zinawalazimisha kuja kuchanja, kwa mfano kusafiri au kwa sababu ya mambo mengine?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swala lako zuri. Chanjo zetu ni hiari kwanza. Chanjo zetu ni hiari, hakuna ulazima wa kumlazimisha mtu aje apate chanjo, isipokuwa ni kwa hiari, baada ya kumhamasisha au kutoa ile umuhimu wa chanjo zetu na kuonyesha zile athari zilivyotokea kwa wenzetu. Kwa hiyo mwenyewe anaelewa ule umuhimu, akisha kuelewa anakuja kuchanja. Wako wanaokuja kuchanja kwa ajili ya safari, lakini vile vile wapo wengi ambao wapo hapa hapa nchini wamekaa na hawana safari yoyote, lakini kwa kuhamasika na kuona ile athari za nchi jirani ambazo zimetokea pamoja na sisi wenyewe hapa Zanzibar kutokea kwa athari nyingi za haya magonjwa, kwa hiyo wanakuja kwa hiari zao na wanachanja.
Aha.
Naam.
Sawa, mkurugenzi, hebu tuambie, tuna aina karibu nne hivi za chanjo. Tuna Sinovac, tuna JJ yani Johnson Johnson, tuna AstraZeneca, tuna hizo zote na chanjo hizi zote ambazo nimetangulia kuzitaja na nyingine ambazo zipo sijazitaja, lengo lake ni moja tu, kwenda kutibu ama kusaidia kuweka kinga katika ugonjwa huu wa corona. Hakuna shida ya kitaalamu ya kiafya ambayo inajitokeza, kwa sababu kwa nini tusiwe na chanjo moja tu ulimwengu mzima ukakubaliana na hivyo kama dawa nyingine, lakini tuna chanjo tofauti tofauti kutoka mataifa tofauti na wataalamu wa afya tofauti. Kwa nini tuwe na chanjo tofauti ilhali ugonjwa ni mmoja?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swala zuri, lakini nianze kwa kusema au kuzungumzia kidogo kuhusiana na ugonjwa wenyewe wa COVID-19. Huu ni ugonjwa ambao kwa Tanzania tulideclare tarehe 16 Machi mwaka jana, kupatikana kwa mgonjwa wa kwanza ambaye alipatikana Arusha, na hatimaye mikoa yote ikiwemo Zanzibar waliathirika na ugonjwa huu. Ugonjwa huu kidunia ni ugonjwa mpya na hata hapa kwetu, na ni ugonjwa ambao ume cost maisha ya watu, ambapo mpaka jana naangalia takwimu za Shirika la Afya Duniani, zaidi ya watu milioni 240 wameathirika na ugonjwa huu, na kati yao around milioni 5 wamefariki. Takwimu za Tanzania mnaziona, lakini kianzia za Afrika around milioni 6 watu wa Afrika wameathirika na ugonjwa huu, lakini kati yao zaidi ya 120,000 wamepoteza maisha. Na Tanzania ukiangalia dashboard ya WHO, zaidi ya watu 700 wamefariki na zaidi ya watu 25,000 au 26,000 wamethibitika kuwa na ugonjwa huu, ikiwemo takwimu za Zanzibar pia. Ni ugonjwa ambao umemgusa au umetugusa katika kila nyanja, si kwenye athari za kijamii tu kwamba watu wamekuwa wakiumwa pamoja na kupoteza their loved one, lakini umetugusa kiuchumi, hasa kwenye sekta ya utalii. Mmeona nchi zilivyo katika measures ambazo zilikuwa zinatumika katika kudhibiti ugonjwa huu, nchi zimeweka lockdown restriction ya kutoka eneo moja kwenda nyingine ili kuzuia movement ya huyu virus na kupunguza maafa zaidi. Hicho kimeathiri sana sekta ya utalii na hatimaye makampuni mengi hakuweza kuzalisha, lakini watu wengi wamepoteza kazi. Kama ni hivyo, ugonjwa wa COVID umetuathiri katika nyanja zote, na katika jitihada ya kupambana na ugonjwa huu, mbali ya njia zilizoelezwa kuthibitika kwamba zinazuia, ikiwemo uvaaji wa barakoa, kupunguza misongamano isiyo ya lazima, kunawa kwa maji tiririka na sabuni, lakini mashirika makubwa, jitihada za nchi tofauti tofauti, moja moja au kwa makundi, zimekuwa zikitafuta tiba sahihi ili kupunguza athari ya ugonjwa huu. Na miongoni mwa maendeleo yaliyopatikana ni kupatikana kwa chanjo, na chanjo hizi bado zinaendelea kufanyiwa kazi, lakini kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani, mpaka sasa imetoa ruhusa ya kutumika kama aina 7 hivi ya chanjo. Miongoni mwa hizo ni hizi zinazotumika hapa Zanzibar. Wakati bado tafiti zinaendelea kuweza kuziletea maelezo zaidi chanjo hizi, imethibitika kwamba hizi 7 kwa mujibu wa taarifa za WHO zinaonekana zina nafasi ya kufanya vizuri. Nazo pia zinaendelea katika level ya tafiti mbalimbali. Unaona? Kwa hivyo chanjo hizi zimekuwa registered katika nchi tofauti tofauti. Lakini bado pia kuna nchi zingine zinaendelea na jitihada za kuzifanyia uchunguzi chanjo hizi katika stage tofauti tofauti. Ziko zingine, lakini candidates ambazo sasa hivi zinatumika zaidi ni hizi 7 ambazo nazo zinatumika hapa Zanzibar. Kwa hivyo zote hizi zimethibitika kwamba zina manufaa katika kupunguza athari, sio kuzuia maambukizi, lakini kupunguza athari za ugonjwa wa COVID endapo mtu utaipata. Na zote hizi chanjo imethibitika kwamba waliochanjwa basi hata wakipata ugonjwa wa COVID hawawezi kupata ile severe disease, yani ugonjwa mkali. Kama ni hivyo basi uwezekano wa kulazwa kwa watu hawa na kutumia fedha nyingi katika kujitibia unakuwa ni wa chini zaidi. Lakini pia chanjo hizi zimethibitika kwamba ikiwa ni hivi tulivyoeleza, basi nafasi ya kufariki kwa watu ambao wamechanja kutokana na ugonjwa wa COVID au complications za COVID imekuwa imepungua sana. Kwa hivyo kuwepo kwa chanjo nyingi ni jitihada za mataifa tofauti tofauti, moja moja, lakini kwa makundi, lakini pia jumuiya mbalimbali za kimataifa katika kuhakikisha kwamba tunapata tiba ambayo itatusaidia kama ambavyo
Mkurugenzi, hoja inaweza kuibuka hivi. Tunakubaliana na hizo. Lengo ni kurahisisha watu kupata huduma na kwa urahisi zaidi. Hoja inaweza kuibuka juu ya utaalamu au vilivyomo ndani ya hizo chanjo. Ugonjwa ni mmoja, tofauti na kwa mfano tuna malaria, dawa yake ni mbali, itakuwa ni malaria. Ndani ya mwili mmoja una pressure, dawa ya pressure ni nyingine. Unaumwa kisukari, dawa ya kisukari ni nyingine. Lakini si rahisi sana kukuta ugonjwa kama huo, unakuta kuna dawa sita inatibu kitu hicho kimoja. Lakini sasa hapa ugonjwa ni mmoja wa COVID-19, lakini chanjo ni tofauti. Hakuna nyongeza yoyote ya kiteknolojia ambayo inatumika kulingana na chanjo husika. Kwa nini labda wataalamu hawa wasingekaa pamoja na wakatengeneza chanjo moja ikajulikana wote? Watu wanaweza kupata mashaka hivyo, wakasema hii inaweza ikawa na hiki, na watu wanaweza kutumia mwanya huo wakatia dosari katika hizo chanjo. Hiyo ndio kwenye hoja zaidi hapo.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swala zuri. Kweli jitihada hizi mimi nizieleze kwa muktadha wa kwamba mataifa haya yana capacity mbalimbali na pia namna ya kuliendea hili jambo na mitazamo inatofautiana. Ukiangalia Amerika, ukiangalia Asia, ukiangalia na maeneo mengine ya dunia, Mchina ana uwezo na amekuwa anafanya jitihada zake katika kutafuta chanjo ambao yeye anaona kwa taifa lake wanaweza wakanufaika na watu wengine. Na Wamarekani au pamoja na Europe na wao wanaendelea kufanya jitihada na wanagundua chanjo ambazo zinawasaidia katika mataifa yao pamoja na mataifa mengine. Kwa hivyo mimi niseme kupatikana kwa hizi chanjo nyingi kunatoa mwanya wa watu pia katika kusema kwamba katika chanjo hizi zilizothibitishwa, uzuri ni kwamba hata ikitokea Tanzania tumegundua chanjo, kwa sababu na hapa Tanzania pia kuna jitihada zinafanyika katika kuhakikisha kwamba na sisi tuna uwezo wa kuzalisha chanjo za namna hii, lakini si kwa COVID tu, lakini hata katika maradhi mengine. Hizi chanjo kuna chombo cha kidunia ambazo huwa kwa pamoja wanaziangalia na kutoa ushauri kwa nchi tofauti tofauti juu ya matumizi ya hizi. Na hichi ndicho ambacho kinakuwa na mamlaka ya kuregulate. Kwa hivyo mimi niseme ni kweli inaweza ikatia mashaka, lakini Upatikanaji wa chanjo hizi unaleta uwazi zaidi, lakini pia inaleta nafasi ya mtu au taifa kuchagua basi mimi niungane na nani katika kuchagua chanjo gani itumike katika taifa langu. Ni kweli tungependa, ndugu mwandishi, kwamba tupate chanjo moja, lakini mitazamo na namna ya kuliendea hili inakuwa tofauti na uwezo inakuwa ni tofauti. Lakini uzuri niseme kwamba tuna chombo cha kidunia ambao kinatusaidia kuchuja hizi chanjo zinazopatikana na kusema kweli chanjo hii kwa mujibu wa taarifa tulizo nazo na information tulizopatiwa na taifa husika au kampuni husika, ni kweli ni salama na ina ufanisi mzuri katika kuzuia ugonjwa huu.
Sawa.
Kwa hivyo hizi ambazo saba zimetolewa na shirika la afya la dunia, zote zinatokea kwenye mataifa tofauti tofauti. Ukiangalia Johnson and Johnson, Moderna, zote zimeanzia Marekani. Sinopharm, Sinovac zimeanzia wapi? China.
China.
Naona. Na zote hizi zimeletwa pamoja, taarifa zake zimechunguzwa na WHO, wakashauri kwamba bwana, hizi zina usalama na zina ufanisi katika kuleta mafanikio ya kuzuia ugonjwa huu.
Sawa. Bi Fatia, mpango huu wa taifa wa kupambana au kutoa chanjo hii ya COVID ama uviko 19, mpango huu una lengo gani kubwa la msingi hasa kwamba baada ya muda fulani basi taifa kwa Watanzania au Wazanzibari kwa ujumla wawe wamefikia lengo fulani au taifa leo limefikia katika hatua fulani ya kuchanja? Mwelekeo wake mpango wa taifa kwenye chanjo hii uko wapi?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa suala lako. Niseme kuwa mpango wetu wa chanjo kuhusiana na au lengo letu la chanjo kuhusiana na hii chanjo ya COVID-19 au uviko 19 ni kuweza kupunguza zile athari kubwa ambazo zinatokea kwa wanajamii au kwa wananchi kuhusiana na huu ugonjwa, vikiwemo hivyo vifo au yale maambukizi makali kabisa, complication kubwa zile zinazotokea kwa wagonjwa, kwa hawa watu, pamoja na vifo. Hilo ndo lengo kubwa ambalo tunalilenga. Lakini vile vile lengo jingine ni kutoa hamasa, kwa sababu huwezi ukafanya chanjo bila ya kumhamasisha mwananchi. Kwa hiyo kushirikiana na wenzetu wa Health Promotion Unit au elimu ya afya, kitengo cha elimu ya afya, tuna mikakati mbalimbali ambayo tumeipanga kwa pamoja kupita katika shehia mbalimbali, maeneo mbalimbali, mpaka maskuli kuweza kuhamasisha watu waweze kuelewa hii chanjo ya uviko 19 ni nini na lengo lake nini na faida zake kwa wananchi, ili waweze kuitikia wito ule wa kwenda katika vile vituo vyetu vya afya ambapo awali vilikuwa ni vichache sana, vilikuwa ni takriban 8 tu Unguja na Pemba, lakini hivi sasa vituo vimeongezwa Unguja na Pemba, nadhani Unguja 24 kwa sasa, lakini na Pemba tunavyo vituo vyetu 12 vya afya vya serikali, ambapo humo wananchi watakapokwenda watapata hizi huduma. Kwa hiyo lengo ni kuwasogezea wananchi huduma hizi za chanjo ili mtu asione kama yeye ni mbali kabisa kupata kile kituo cha afya. Kwa hiyo zimesogezwa karibu na wanapata hamasa katika vituo vya afya wanapokwenda, lakini vile vile hicho kitengo chetu cha elimu ya afya kuna magari ambayo yanapita, lakini vile vile wamejipanga kupita maeneo mbalimbali kuweza kutoa hamasa watu waelewe na wende wakapate hii chanjo. Na zaidi katika hamasa hizo wanaelezewa athari na umuhimu wa kupata chanjo. Kama alivyosema mkurugenzi, chanjo yetu haikingi kwa 100%, isipokuwa kwa aliyepata chanjo anakuwa ni tofauti na ambaye hakupata chanjo, kwa sababu yeye chanjo inampunguzia yale makali, inakuwa ni tofauti na yule ambaye hakupata chanjo kabisa. Kwa hiyo wito wangu ni kuwa watu waje kwenye vituo vyetu vya afya au waende au wafike katika hivyo vituo vyetu vya afya ili waweze kupata chanjo za uviko 19. Lengo letu kuu ni hilo.
Bi Fatia, kabla sija zungumza na mshiriki wetu wa nje hapa, itakuwa ni aula kutueleza hapa Kuna mitazamo bado nje mpaka leo ipo na fikra kwa watu na hii ni kutokana na taarifa ambazo zinatolewa kusambazwa katika mitandao na hasa kutoka nje ya nchi, wengine wakithubutu hata kutoa mifano na kuonesha baadhi ya video fupi zinazoonyesha hali halisi inavyokuwa. Wanakuwa na mashaka na aina pia ya chanjo. Sisi hapa Zanzibar umeeleza tunazo kama sikosei kama tatu hivi. Tuna JJ, tuna hiyo AstraZeneca na kama sikosei kama, lakini pia tuna na nyingine. Sinovac. Ipi ambayo kwa muda mwingi mmekuwa mkiwachanja watu kupitia chanjo hiyo, na unadhani hiyo utakayoitaja kwamba ndio imetumika sana, kwa nini imetumika, imechaguliwa hiyo na wananchi kutumika sana, kuna nini ndani yake?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swala lako, lakini napenda kukwambia kwa tunazo aina tatu za chanjo. Tunayo JJ, tunayo Sinovac, tunayo na Sputnik Light tunaita, ambayo ilipokewa mwanzo kabisa au iliingizwa mwanzo kabisa Zanzibar na ndugu zetu Madinatul Bahari, lakini kwa ridhaa ya serikali.
Aha.
Lakini chanjo kama tulivyosema ni hiari ya mtu, kwa hiyo huwezi ukamlazimisha mtu achanje chanjo.
Ndio.
Anakuja mwenyewe mtu katika kituo cha afya na anasema mimi nimekuja nataka chanjo ya JJ,
Anachagua mpaka aina yeye mwenyewe.
mpaka aina mwenyewe anachagua. Kwa hiyo kwa vile chanjo ni hiari, huwezi kumlazimisha.
Kwa hivyo kwa mujibu wa wanavyokuja, ipi imepata watu wengi zaidi?
Asante. Kwa vile Sputnik Light ni chanjo ambayo imeingia mwanzo na iliingia katika private sector na ni chanjo ambayo imekwenda kama kwenye hoteli ambayo ni 5 star.
Ilikuja
Wananchi walio wengi walihamasika, na huku serikalini tulikuwa hatujaagiza bado chanjo. Wananchi walio wengi walihamasika na wakachanja takriban watu wengi wao Madinatul Bahari. Tulipokuja tukaingiza chanjo zetu katika serikali, ndio tena wananchi nao wakahamasika kuja huku, hapo tena ndo wakajua kama tayari kuna hii moja, kwa sababu wao walipata watu wengi kwa sababu ilikuwepo moja tu kwao tu ndo ilipokuwepo. Lakini baadaye tena serikali tulipokuja kuagiza chanjo zetu na sisi tukawa nazo tukazisupply katika vituo vyetu mbalimbali. Kwa hiyo tena mwananchi akawa na ile cha uchaguzi, wapi nende nikapate hii chanjo, na kwa umuhimu wake mwenyewe na ile nchi ambayo anataka mwenyewe kusafiri. Lakini chanjo zote zina mwitikio mzuri na wananchi wanazitaka na wanakuja katika vituo vyetu na wanachoma kwa mujibu ya matakwa ya yule mwenyewe mtu mwenyewe binafsi. Zote zina mwitikio mmoja.
Sawa Fatia, nakushukuru sana. Na mtazamaji ambao unatutazama pamoja na msikilizaji ambao unatusikiliza hivi sasa, nilikujulisha pale awali kuwa tunaye mshiriki mwingine ambaye tutashirikiana naye nje hapa studio.
Asante sana.
Na leo hii basi ambao tumemwalika nje hapa ni Bwana Sanda Debwa ambaye ni mratibu wa elimu ya kuchochea mabadiliko ya tabia kutoka AMREF, ambapo leo atatueleza kwa kina hapa. Bwana Debwa, karibu sana katika kipindi chetu hiki, na hebu tueleze nyinyi mnatoa ushawishi gani na mnafanikiwa vipi angalau basi wananchi kutoa na hamasa kubwa ya kwenda kuchanja, na ukizingatia sasa hivi jambo hili liligubikwa kwanza na taarifa ambazo ziko kinyume na uhalisia ulivyo. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Sisi ambacho tunafanya kama shirika la AMREF ambalo tumekuwa tukishirikiana kwa karibu na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya, tunahakikisha kwamba tunawafikia wanajamii na kuwapelekea elimu sahihi ya manufaa ya kuhakikisha kwamba wanachukua hatua ya kuzijali afya zao, ikiwa ni pamoja na kufuata maelekezo na ushauri ambao unaotolewa na wataalamu wa afya ili kuweza kuhakikisha kwamba na sisi kama wanajamii tunachukua nafasi yetu, na haiwezi kutokea hivi hivi kama mtu ambaye anatakiwa achukue hatua hajajua ni kwa nini au kuna umuhimu gani wa yeye kuchukua hatua, lakini vile vile kujua manufaa ya kile ambacho anatakiwa afanye. Mathalan, sasa hivi tuna swala la chanjo dhidi ya Uviko 19. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba, kwa sababu tayari kwenye jamii kuna taarifa tofauti tofauti, Kama walivyotangulia kusema washiriki ambao wako studio kwamba kuna taarifa ambazo zinaenea zikiwemo uvumi, yani taarifa ambazo zingine sio sahihi na zingine zinazuka kutoka maeneo mbalimbali, na kwa sababu tayari dunia sasa hivi ni kama kijiji, kwa hiyo taarifa zinasambaa. Kwa hiyo ukienda kwenye jamii utakuta kuna taarifa tofauti tofauti na dhana tofauti tofauti ambazo zingine ni potofu. Lakini huwezi ukasema kwamba utaenda kuchanja bila kuhakikisha kwamba umeondoa sasa wasiwasi ambao tayari umekwisha jengeka kwa wanajamii. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanya sasa ni kuhakikisha kwamba kuna elimu sahihi, kuna mikakati ya kuhakikisha kwamba tunawafikia wanajamii, wanapata taarifa sahihi zinazohusiana na chanjo ya Uviko 19 na yale maswali yote ambayo yamekuwa yakizuka kutoka sehemu tofauti tofauti, basi yapate majibu ambayo yatawaridhisha na kuwahakikishia wanajamii ambao ni watumiaji wa chanjo kwamba sasa wana taarifa sahihi na wanaweza kuchukua hatua sahihi kulingana na maelekezo ambayo yanakuwa yanatolewa.
Bwana Sande, katika mabadiliko haya ya tabia ambayo nyinyi mnashughulika nayo sana, mwanzoni watu hawakuwa wamehamasika katika kupata chanjo hii, lakini sasa wengi wao wanakwenda wenyewe kwa hiari na bila tu hata ya sababu inayohamasisha huko nyuma. Mabadiliko haya ya tabia yametokana na nini?
Kama tulivyosema kwamba mabadiliko ya tabia, kwanza tunatakiwa kufahamu kwamba ni kitu ambacho kinatokea kulingana na wakati. Kwanza lazima taarifa sahihi zizungumzwe kwa upana, kwa wigo mkubwa, lakini ziwafikie watu wengi na unapoanza mara ya kwanza hautegemei kwamba watu wote kwa pamoja watapata ile taarifa, lakini kadiri unavyoendelea kuelezea taarifa ambazo ni sahihi na vile vile kuwatumia watu ambao tayari wamekwisha nufaika au wamepata huduma, wanakuwa ni mabalozi wa kuhakikisha kwamba jamii sasa inaona kwamba kuna ukweli na kile kitu ambacho kinaendelea kuelezewa na wataalamu ni sahihi. Kwa hiyo mwamko ndo unaanza kutokea, lakini mwanzo lazima kweli kunakuwa na ugumu, lakini ugumu huo unaendelea kutatuliwa au kuondoshwa kutokana na kuendelea kuwafikia idadi ya watu wengi zaidi na elimu sahihi, lakini vile vile na taarifa za muhimu na sahihi, lakini pamoja na kuongeza mabalozi ambao tayari wao wamekwisha kuwa ni watumiaji labda wa chanjo, wamechanja na wameona manufaa ambayo wameyapata. Lakini kingine ni kuambia wanajamii hasara ambayo inaweza kutokea au changamoto ambazo zitatokea endapo mtu atakuwa hajapata chanjo, na kuhusianisha ukubwa wa changamoto ambazo zitampata yule ambaye amepata chanjo na yule ambaye hajapata chanjo. Kwa hiyo ukiweza kuonesha ulinganifu, unaona kwamba ni yupi ambaye yuko katika hatari zaidi na yupi ambaye anakuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kuweza kupata ahueni ya kiafya, basi watu wanaendelea, wanaelewa, wanaona kipi ambacho ni bora. Kwa hiyo na mwitikio ndo unavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo tunategemea kadiri tunavyopiga hatua kwenda mbele, kwa sababu toka tulipoanza uchukuaji wa chanjo au wateja waliokuwa wanaenda kupata chanjo walikuwa ni wachache mno, lakini kadiri tunavyoongezeka, siku zinavyoendelea kusogea, unaona mahitaji yanazidi kuwa makubwa, na yawezekana ikafikia mahala ukashangaa kwamba watu watakuwa wanapanga mpaka misururu mirefu kufuata chanjo huko mbeleni. Kwa hiyo cha msingi ni hicho kwamba waone hasara ya kutofanya kitu hiki, lakini vile vile na faida za yule aliyefanya ni nini, ndio inaweza kuchochea sasa mabadiliko ya tabia na watu kuamua kuchukua huduma kama zinavyotolewa.
Bwana Sande, nitaendelea kuzungumza na wewe kadri muda wetu unavyokwenda. Naomba uendelee kubaki hapo katika mjadala wetu huu. Mkurugenzi, tumepata maelezo kutoka Amref na namna ya watu walivyohusika, lakini pia vile vile na hali halisi kwa upande wa Zanzibar juu ya mwitikio vile vile wa chanjo hii. Yalikuwepo mawazo na fikra pia kwa watu juu ya mabadiliko unayoyapata wakati unachanja. Haya pia yalileta hofu Kwa namna fulani, na ndio maana pia imechelewesha watu kuwa na mwitikio huo wa kukimbilia haraka kupata chanjo. Hivi sasa yale mabadiliko ya unapochanja, kama umechoka choka kidogo, unajihisi kidogo kizunguzungu kwa muda fulani hivi, chanjo zilizopo sasa hali hiyo imeondoka au watu wameshakubaliana nayo tu kwa muda huo, ndio maana bado wanaendelea kuitikia? Kuna nini hapo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Na hili ndilo ambalo kama hautolifanya vizuri basi kuna hatari ya kudorora kwa uuzaji wa hii bidhaa yetu kwa watu, japo kwamba imethibitika kwamba ina manufaa makubwa. Kuna matatizo madogo madogo ambayo mtu anaweza akayapata atakapochomwa ile chanjo. Na chanjo hizi kwa sababu zinatolewa kupitia sindano. Sindano kila mtu anaelewa kwamba moja ya shida yake inaleta maumivu, na watu huwa hawapendelei vitu vya namna kama hiyo.
Ndio.
Lakini pia chanjo hizi unaweza ukapata homa ndogo ndogo, unaweza ukapata rash, harara, unaona. Unaweza ukapata matatizo yanayohusiana na mfumo pia wa chakula au upumuaji. Lakini haya yakiwa communicated mapema, mtu akaelewa na akajua kumbe hichi ninachokipata ni sehemu ya side effects tuseme ya hivi vitu, na ikitokea nifanye nini, basi kama mtu hawezi kuelewa kitu cha namna kama hiyo, inaleta hofu kubwa sana kwa watu. Mimi nilikuwa sina homa, lakini baada ya kuna nini tu, mbona napata homa, natetemeka. Kama ulicommunicate hili mapema na ukamwambia unatakiwa ufanye kitu gani, na vitu hivi tumekuwa tukiwaambia watumishi wetu wanaofanya hizo kazi kwamba mtu anatakiwa ataarifwe vipi, aambiwe vipi, na in case amepata hili tatizo basi aweze kufanya kitu gani kwanza, na kama pengine limeendelea kuwepo basi okay, aende wapi kwa ajili ya kupata msaada sahihi. Kwa sababu sisi kwa upande wa serikali tumejiandaa katika kuyashughulikia au kumanage hizi side effects za chanjo, na tuna watu wetu maalum ambao wanafanya kazi hiyo. Uzuri ni kwamba side effects nyingi tulizozipata kwa upande wa Zanzibar ni mtu kusema maumivu, wakati mwingine homa. Hatujapata zile side effects ambazo ni severe, hakuna hata moja. Kwa hivyo na sisi kwa upande wa afya au hata shirika la afya duniani huwa tunaangalia benefits vis-a-vis risk. Kwa hivyo benefits ni nyingi zaidi kuliko hizi riski tunazozizungumza. Kwa hivyo
Unazungumzia faida ya ile chanjo yenyewe.
faida ya zile chanjo ni kubwa zaidi kuliko hasara ya zile chanjo tunazozizungumzia, hizo maumivu, hizo homa ndogo ndogo na vitu vingine. Hata ikitokea pengine mtu amepata side effect ambayo ni severe, tuna namna ya kudeal nayo. Kwa hivyo kama tutampatia mtu haya maelezo awali kabisa kabla hajachoma ile chanjo, basi tunakuwa tumemwandaa vizuri mteja wetu, na anakuwa ni balozi mzuri baadaye ya kuleta watu wengine, na anakuwa ni balozi mzuri baadaye ya kuripoti zile taarifa ambazo na sisi tunazifuatilia, kwa sababu tunataka kujua hizi chanjo huko tumeelezwa kwamba ziko namna hii, je, kwetu zinafanya vipi? Kwa hivyo mpaka sasa hivi chanjo hizi zinafanya vizuri. Na nigusie kitu kimoja, kuna utofauti wa nchi maskini na hizi zinazo sogea sogea versus zile nchi tajiri. Sasa hivi tunazungumzia kwamba almost dozi bilioni 6 zimeshapelekwa kwa wateja dunia nzima, lakini zaidi ya asilimia 45 ya hizi dozi zimetumika kwenye nchi tajiri. Ukiangalia Afrika ni asilimia 3 tu. Naona.
Kwa nini huku kwetu kidogo sana?
Kwa hivyo na moja tunasema kwamba global production, yani uzalishaji wa hizi chanjo na markets, yani markets ni kubwa lakini uzalishaji ni mdogo. Lakini pia nchi tajiri wamekuwa wana access zaidi na wale wazalishaji. Naona. Na ndio maana kupitia shirika la afya duniani wakaunda kitu kinachoitwa COVAX. COVAX facility imekuja ili kusaidia nchi maskini na zile ambazo zina uchumi wa kati kuweza kupata nafasi ya kupata hizi dozi.
Kwa Hiyo mkurugenzi, nataka kuniambia kwamba nchi tajiri idadi kubwa ya kuchanja watu wao ni kwa sababu wao wanazinunua sana, wana uwezo wa kununua sana, na sio mitazamo labda ya mwitikio wenyewe wa kwenda kuchanja.
Wanazinunua sana. Wanazinunua sana, na pia tuseme kwamba wenzetu pia katika kuwaelimisha watu wao, japo kwamba na wao wanazungumzia kuna hesitance, lakini bado wamekuwa wanafanya vizuri katika kuwaelimisha watu wao. Na sisi huku kwetu japo kwamba okay, sasa hivi ni 3% ya watu ambao wamechanjwa, lakini pia kuna circulating myth hizi pamoja na misinformation nyingi ziko kwenye jamii, na hizi ndo sasa zimekuwa zinaleta hofu kubwa zaidi kwa watu kuliko hata yale matatizo tulikuwa tunayazungumzia awali, homa, harara na vitu vingine. Unaona kuna clips kama ambazo umezungumzia, mtu anasema nimechanja, lakini angalia, anaweka balbu hapa inawaka.
Inawaka bado.
Sasa ile inahofisha watu kwamba sasa hii chanjo inasababisha kitu kama hichi. Kwa hivyo watu wanazidi kujiweka nyuma na kuona hata ili sio zao zuri la kuliingiza mwilini mwangu. Lakini kile kinachotokea pale, ile taa inayotumika ni taa ambayo ni rechargeable. No, kama simu yako ikimaliza chaji unaiweka kwenye umeme, alafu unakuja unatumia tena, na ile taa ndio hivyo hivyo. Ikimaliza chaji, uzuri ile taa ni kwamba ukiweka kwenye maji tu, provided kwamba ina chaji, ile taa inawaka. Kwa hivyo kinachotokea katika jumla ya kuwahofisha watu, anapaka maji sehemu ambayo anataka, na sehemu ambayo ni dry ile taa haiwezi kuwaka. Kwa hivyo akiiweka sehemu ambayo taa ile inawaka, akiishusha sehemu nyingine ambayo ni dry, taa ile haiwaki, lakini ikatumia that kind of trick.
Inawaka.
Kwa hivyo kwa watu wa kawaida na mtu ambaye haelewi anaona, kwa sababu sisi tunazungumza kuiuza hii bidhaa na kuambia jamani, hii ina manufaa, lakini pia kuna makundi ya watu kwa makusudi au pengine kwa kutokujua wanawahofisha watu dhidi ya kutumia hili zao ambalo au hizi vaccine ambazo zimethibitika na hata serikali yetu imejiridhisha, na ndio maana hili jambo limeingizwa nchini.
Sawa mkurugenzi. Bwana Sande, hebu nataka tufahamu kitu kimoja sasa. Kwa mtazamo huu na kwa maelezo haya ya mkurugenzi aliyotupa hapa juu ya kuhofisha watu namna ya kutumia chanjo hii au matokeo yanayotokea baada ya kuchanja, unadhani lengo litafikiwa sasa juu ya kupata watu wote wamechanjwa au asilimia kubwa na watu angalau basi kupata takhfifu ya kupata athari? Maana wataalamu wa afya pia wanatuambia si kwamba umechanja ndio hutapata, lakini kuna uwezekano mkubwa sana wa kujikinga. Kwa matokeo haya yanayotokea, vitendo hivi vinavyofanyika, lengo litafikiwa kweli?
Asante ndugu mtangazaji. Nafikiri mkurugenzi amejaribu kueleza vizuri kabisa. Lengo inawezekana kama tulivyosema kwamba kwanza ukiangalia kiwango cha chanjo tayari ambacho kimekuja kwa nchi za Afrika, lakini vile vile na kulinganisha na wenzetu inawezekana bado hatujafika kwenye lengo, lakini safari ina hatua. Mimi naamini kwa sababu tumeanza na tayari mwitikio umeanza kuonekana na wadau tupo kwa ajili ya kushirikiana kuhakikisha kwamba tunawafikia watu, na bahati nzuri serikali imeendelea kuhakikisha kwamba inafanya jitihada za kuhakikisha kwamba na sisi kwenye nchi zetu tunapata dozi za kutosha za chanjo. Kwa hiyo tunaamini kwamba safari hii tutafikia hatua ya kufikia watu wengi kadiri tunavyozidi kusonga na kuchukua hatua za kuhamasisha, kuelimisha, lakini kuhakikisha kwamba tunaondosha dhana potofu. Na kuhusiana na matokeo ambayo yanasemekana yanatokea au athari ambazo zinatokea kwa watu, labda tuongeze tuweke wazi kwamba si watu wote ambao watapata chanjo watapata yale maudhi. Kuna mtu ambaye atapata chanjo zaidi ya ile sindano kuingia mwili na kusikia maumivu ya sindano, hatapata maudhi mengine yote. Yanatokea ni kwa baadhi ya watu, na hii si tu kwa chanjo ya uviko, si tu kwa chanjo peke yake, bali kitu chochote, hata baadhi ya dawa ambazo tumekuwa tukitumia Za magonjwa tofauti tofauti, yupo mtu ambaye anaweza kutumia akasikia maudhi au akapata maudhi na mwingine asipate, hata ingekuwa ni dawa ya malaria, mfano dawa mseto au dawa nyingine yoyote. Kwa hiyo maudhi ambayo yanatokea si kwamba yatamtokea kila mtu ambaye atatumia chanjo ya uviko, ni baadhi ya watu, na hii ni tofauti ya vichocheo vinavyokuwa kwenye mwili wa mtu husika ambaye amepata ile chanjo.
Sawa Bwana Sande. Mkurugenzi, kabla sijatazama ujumbe kwa haraka zaidi, wataalamu wa afya wanatuambia kwamba tupata kusikia kutoka kwa wataalamu wa afya kwamba wataalamu kabla ya kutoa chanjo ya ugonjwa fulani wanahakikisha kwamba wamepata tiba kwanza, dawa ya ugonjwa huo, halafu ndo wanatengeneza chanjo. Hili jambo lina ukweli kiasi gani kitaalamu?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swala zuri. Kama ambavyo awali nimezungumza, ugonjwa wa uviko ni mpya, si kwa Tanzania tu au kwa Zanzibar, lakini pia dunia. Na katika kulitafutia suluhu jambo hili, mikakati ya kutafuta tiba kwa maana ya dawa ambazo zitatumika kudhibiti ugonjwa huu yamekuwa yanaendana sambamba. Kwa mfano, hili la chanjo linaendelea, kuna chanjo zimekuja, lakini pia kuna tafiti zinaendelea katika kutafuta dawa, na kuna baadhi ya tafiti zimeonyesha baadhi ya dawa kwamba zina nafasi nzuri ya kutibu ugonjwa huu. Lakini uzuri ni kwamba sisi tunasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hivyo hatusubirii watu waumwe tuweze kuzitumia hizo dawa ambazo zinazungumzwa, lakini sasa hivi tunakimbia mbio kuwazuia watu wasipate athari mbaya za uviko 19. Na ndio hapa kuna kuja sehemu hii ya chanjo. Kwa hivyo tunaipigia debe sana chanjo kwa sababu ina nafasi kubwa ya kuzuia, kwa maana ya prevention.
Sawa.
Na hapa ndugu mtangazaji, nizungumze jambo moja ili wananchi waweze kuelewa. Tuna kazi kubwa. Kwa mujibu wa taarifa zetu, Tanzania imejiunga kwenye COVAX Facility mwezi Juni, na COVAX Facility ambao viongozi wake wanaoshughulikia ni WHO, wao wamesema sisi tutaweza kuwapa chanjo ya bure, ya bure nazungumza, kwa 20% tu ya watu wenu. Na 20% ya watu wetu Tanzania ni milioni 11. 20% ya Wazanzibari ni around 250,000, 300,000. Kwa hivyo hizo chanjo za bure ni only 20% ya population yetu. Na ili tuweze kupata the so-called herd immunity. Herd immunity ni ile kinga ambayo kwamba watu wamekusha chanja, ukichanganya pamoja na waliokuwa hawajachanja, basi jamii hili inakuwa imekuwa protected, imelindwa dhidi ya athari za uviko 19. Sasa ili tuweze kupata herd immunity, sisi tunasema tunataka tuchanje angalau 60% ya watu. Kwa upande wa Zanzibar hapo ni watu 900,000, na sisi tumechanja watu ngapi?
Sawa mkurugenzi. Sawa.
Amezungumza 44,000.
Kwa hiyo bado kuna hatua kubwa.
44,261.
Muda wetu umetukamata kweli kweli. Bi Fatia tu nimalize kwako kwa kutuambia hapa tu, niangalie ujumbe tu ambao umetumwa hapa. Maswali mawili na changanya kwa pamoja. Wametuuliza mjamzito pamoja na mtu ambaye amepata stroke anaweza kuchanja?
Asante ndugu mtangazaji kwa suala zuri hilo. Chanjo yetu hii haijatoa ithibati ya kuwa mjamzito hawezi kuchanja. Kwa hiyo tunachanja wajawazito, lakini kwa upande wetu tu Zanzibar, kama mwenyewe atakuwa anahofia hatoweza kuchanja, kwa hiyo hatumchanji kwa usalama wake tu, lakini haina tatizo lolote kwa mjamzito wala anayenyonyesha.
Vipi kuhusu mtoto?
Watoto chini ya umri wa miaka 18 hatutoi chanjo, lakini vile vile nayo haina tatizo kwa sababu wamekuja wanafunzi wanataka kusafiri kwenda kusoma nje ya nchi, miaka 15, miaka 17. Kwa hiyo tunawapa hii chanjo, haina tatizo lolote lile.
Sawa. Mkurugenzi na Fatia, nadhani tumezungumza kitu hapa cha msingi sana, na nafikiria tumefikia lengo kwa katika hamasa ya kuchanja. Nadhani Yale mawazo au zile fikra na mitazamo ambayo inasambaa sasa, mnaanza kutufungua vichwa vyetu juu ya kuelewa hivi. Tulitamani tuendelee sana, lakini muda ndio tatizo. Kwa hivyo mkurugenzi pamoja na Fatela, kushukuruni sana kwa muda wenu, lakini pia na kwa kuja kutupa taaluma hiyo na hamasa ya kuchanja katika hilo.
Asante sana.
Lakini pia Bwana Sunday kutoka Kinazini pia vile vile tunakushukuru sana pia nawe kwa kuwa na sisi leo hii na kutupa maelezo hayo kama Amref na mnafanyaje, lakini pia na kutueleza hamasa yenu.
Asante.
Kwa hivyo tunakushukuru sana kwa muda wako na kutakia mapumziko mema. Asante sana. Na mtazamaji, tumefikia tamati leo katika kipindi hiki cha Ukweli si Uvumi. Nataka nikukumbushe tu kwamba hapa tulikuwa tunazungumza juu ya hamasa ya kuchanja ama umuhimu wa chanjo ya Uviko 19. Niseme tu tumeeleza hapa kwa kina, lakini pia na wataalamu wetu hapa, mkurugenzi pamoja na afisa kutoka katika mpango wa chanjo ya taifa ametueleza hapa hali halisi jinsi ilivyo, lakini pia na mambo mengine mengi yanavyofanyika. Kwa niaba ya wale ambao wamefanikisha kipindi hiki, jina langu ni Abubakar Harith, katika lugha ya alama ni Hamid Omar, ambaye amesimamia kipindi hiki ni Rabia Khalfan. Niseme tu shukran sana na wewe pia ambaye umetutazama na kutusikiliza vile vile, lakini pia na wengine waliopata nafasi ya kushiriki na sisi kwa kutuma ujumbe wao waliobahatika kutazama. Niseme tu asante sana na nikutakie tu.
Sisi serikali kupitia Kamisheni ya Utalii, nguvu zetu za nje sasa hivi kwa kuanzia tunakwenda na kitu kinaitwa masafa mafupi, yani short haul, kwa kuangalia nchi zetu za Afrika na utalii wa ndani.
Mikakati iko ambayo kuanzia ile baada ya matokeo tumeshaanza kujipanga, kuna kutafakari na kutazama tathmini wapi kuna gap, lakini kwanza nitakaa na walimu wakuu, then baada ya walimu wakuu kisha kutoa, tutaedi na yale ambayo tulifikiria tuweze kuyafanyia kazi na kuhakikisha tunakwenda vizuri.
Bila ya kuwa na utamaduni sahihi unaoaminika, uliokubalika, unaofuatwa, manake nchi itakuwa haina amani, haina ladha, haina starehe.
Kwa hivyo itakuwa kuna hasara kubwa sana kama watoto hawajafundishwa mila na utamaduni wetu.
Hata kama mtu amelipia EMS, barua atapelekewa, lakini mzigo atapaswa aje pale kuchukua ukiwa unatoka nje ya nchi.
Kwa upande wa watu wenye ulemavu huwezi ukasema nani anahitaji msaada zaidi, kwa sababu kila aina ya ulemavu una changamoto zake.
Sisi kama jeshi la polisi tunapokwenda kwenye jamii kwa ajili ya utoaji wa elimu, tunawapa elimu wanajamii wawe tayari kuviripoti vitendo vya udhalilishaji, pia wawe tayari kutoa ushahidi mahakamani.